Unakuwa mtu wa kuahirisha mambo. Unakusudia kufanya jambo, baada ya muda sio mrefu unaahirisha. Anasikia kitu kinamwamsha, anaacha, hasa kwa mambo ya Mungu. Yaani kama nafsi yako imetekwa, maanake utaona dalili nyingine hii. Unakuwa mtu wa kuahirisha mambo. Unasikia kufanya kitu fulani, baada ya muda inapoa. Wazo linakuja, baada ya muda inapoa. Unatamani jamani kununua toyo, baada ya muda ile wazo linapigwa. Unatamani jamani kukulima, baada ya muda ile wazo linapoa. Yaani ilikuja kama moto, ulikuja na wakati inakuja kama moto, unasikia kabisa mafanikio ndani, lakini baada ya muda ni kama kukata tamaa. Ah, achana naye tu, achana naye tu, inapoa. Au kwa mambo ya Mungu unasikia Mungu anakuambia, mwanangu, nitolee maiki, nitolee spika fulani, nitolee kitu fulani, nitakupigania. Au unasikia sauti ya Mungu ikikwambia peleka hiyo sadaka, na saa hiyo unasikia chakamoyo, unasikia moto unawaka hivi, ibada ni lini? Nikimbize hii kitu, nikimbize. Lakini baada ya muda ile kitu kinapoa. Na ukitaka kujua nafsi imefungwa, ukiacha kufanya kile kitu ambacho moyo wako ulikuwa unakusukuma, au ukatumia ile sadaka ambayo Mungu amekwambia nitolee, ukishatumia tu unajuta. Hii ni ishara nafsi yako imefungwa. Tutakifungua leo. Tutakifungua leo. Tutakifungua leo. Nakumbuka siku moja nilitoka, nitoe tu mfano mzuri wa mtu ambaye yuko ibadani. Nilienda pale kona. Nilikuwa napendaga miaka ya nyuma kwenda pale. Nikakutana na mtu, gari yangu ilikuwa imebakiza kama lita moja. Yaani imetoka hapa kanisani nasema sijui kama nitarudia nyumbani na sina mafuta. Nilibakiwa na shilingi 20,000 ambayo nilikuwa nategemea kununua matumizi ya watoto na niweke gari mafuta. Na nilipoenda nikakutana na mtu, nikasikia sauti ikiniambia, toa hiyo sadaka unaenda kuweka gari mafuta, nipe mimi kupitia huyu mtu. Nikasema sasa Mungu nikitoa tena, mama ameshanipigia simu, niambia hapa hatuna chakula. Nikamwambia hamna chakula, nikamwambia hamna hata mafuta, hamna kitunguu, hamna chochote. Sasa hii 20 ndio ninayo, sina nyingine. Ndio nategemea kwa mafuta na chakula cha watoto nyumbani. Halafu Mungu ananiambia nimekwambia toa, mpe huyu mtu. Tena nimekutana naye, nimeshuka kwenye gari, ananisalimia, alikuwa anapita zake. Sasa nikasikia sauti, sasa nikitoa, huyu ni shetani sio Mungu. Bila shaka ni shetani. Nasikia ndani kwangu toa. Ndio 20 imebaki jamani mfukoni, 20,000 tu ninayo. Toa mpe. Nikamwambia sasa, sasa nyumbani hamna chakula. Mama ananiambia tena njoo, ndio analia vibaya, anasema mwambie baba alete na mkate. Maana mtoto hajuagi kwamba huna. Anajua tu kila saa baba ana uwezo. Nikasema sasa nifanyeje? Wakati naongea hivyo najaje kwenye moyo, ndio mtu anaenda tu, ameshanisalimia anaondoka zake. Sasa nikasema sasa Mungu wangu nitoeje? Toa. Akasema sitoi. Usipotoa sikubariki. Toa. Sasa mtu ameenda umbali na hapa, amefika pale kwa mama babangu. Niko tu hapa na jaji tu, na jaji tu. Nitoe, nisitoe. Nitoe, nisitoe. Sasa nikasema huyu mtu ananipotelea. Nikaanza kumfuata nami kwa nyuma, nimeacha gari. Namfuata kwa nyuma. Nafuata kwa nyuma. Akapita kwa wale kwa wajaliwa na mnafuata. Namfuata. Sasa anakimbia, mtu anakimbia, ni mtu ambaye namfahamu na anayekimbia. Kwa hiyo ilibidi sasa alipokata kona nikamwambia niite huyo mtu. Akaitwa. Alipoitwa akaniambia baba kuna shida. Nikamwambia mwanangu hamna shida. Nikasema ungejua huyu Mungu ameniamuru. Mbingu zimeniamuru mwanangu. Baba nimesema tu sala nikusalimie. Kuna shida baba? Nikamwambia mwanangu hamna shida. Nikasema moyo laiti ungejua nikikuangalia namuona bosi. Bosi amekaa ndani yako. Nikamwambia mama, ninajua sasa ile uliponisalimia nilitaka nikupe tu hii mamangu, kanunue maji ya kunywa. Baba ndio ukanifukuzia kutoka mbali. Baba siwezi. Nikamwambia wewe ungejua nimechapwa. Wewe pokea. Wewe pokea. Baba sitaki jamani, mimi ndo ningepaswa kumwambia. Hapana, wewe chukua mama, chukua taarifa yako ninayo, nimepewa majibu yako kwamba nikupe. Kwa hiyo alipopokea nikasikia kama kamzigo kametua, nikarudi na furaha, asante Mungu umepokea, lakini sasa kitunguu nitapata wapi? Nyumbani watapataje mkate? Gari yenyewe mafuta ya kunifikisha nyumbani hamna. Kwa nikakaa pale. Sikiliza Mungu anavyojua. Nafsi yako ikifunguliwa utakuwa unatii sauti ya Mungu. Nikakaa pale. Sasa nilikuwa kuna studio napenda, hata wazee wangu wanajua, nilikuwa napenda kemia yake nyuma kwenda kutengeneza vitu vya kuweka kwenye YouTube. Kwa hiyo nimekaa pale, nina shilingi 500 kwenye gari iliyokuwa imebaki. Kwa hiyo namwambia mwenye studio, weka, weka, weka vitu. Lakini hapo nawaza sasa nikitoka hapa nafikaje nyumbani? Nikitoka hapa nyumbani mama anasubiri kitunguu.
Sababu nikiwa madhabahuni mimi ni baba, mimi ni kuhani, ni nyumbani ni mume wa mtu, ni baba wa mtu. Sasa nifanyeje? Nyumbani hamna hata mafuta. Nikakaa pale, nikashangaa mtu amekuja, anapita tu barabarani. Tena nimekaa pale studio naangalia hivi, naangalia movie na mimi Nikashangaa tu. Sasa naambia kuna mtu anakuita kuangalia hivi. Samani baba, samani baba, samani. Nikatoka, mwanangu sawa, unanifahamu? Ndio nakufahamu, nakuja kwenye huduma yako. Nimefurahi sana kukuona. Sana. Wewe ni wa wapi? Nimetokea mahali fulani. Lakini wewe kuja kwenye huduma yako. Baba sina mambo mengi. Nasikia tu nikutie moyo. 30,000 hiyo. Kaingia kwenye mikono. Hey, nikasema toba. Nikikaka kwanza nikaanza kupata misuli. Sasa watoto wameshiba. Alafu nikaanza kuongea kwenye studio ya watu kwa furaha na kwa kujihami. Nimekaa tena pale na kaka akapita tena, sijui ilikuwa ni nani amepita, akapita akaniambia, baba nasikia naona ni kama una mafuta ya gari. Nikamwambia kwa kweli sina. Akatoa shilingi 50,000. Nakwambia mwanangu, nafsi yako ikifunguliwa utatii sauti ya Bwana na utafanya vitu vikubwa. Shida ya kwamba hatufanikiwi kwa sababu nafsi zetu zimefungwa. Kufanikiwa kwa mtu ni kusikia sauti ya Mungu. Kufanikiwa kwa mtu ni macho yake ya ndani, masikio yake ya ndani, miguu yake ya ndani, mikono yake ya ndani ikikombolewa. Uwe na uhakika miguu ya nchi ikikanyaga mahali ni mbingu inakanyaga. Miguu ya ndani, mikono ya nchi ikishika kitu ni mbingu inashika. Kuna watu watatu leo wakitoka hapa wakishika nyumba ni mbingu inashika, wakishika biashara ni Mungu anashika, wakifanya chochote ni mbingu inashika. Natamka mwanangu, mikono yako iwe na upako, kinywa chako kiwe na upako, miguu yako iwe na upako. Sana kuombea leo, kama umefunga nafsi yako, nafsi yako iachiliwe, nenda katawale, nenda kamiliki, nenda kainuke. Leo nafungua nafsi za watu. Nafsi ikifungwa, fahamu zinatekwa, unachanganyikiwa. Na kuombea mikono yako ifunguliwe. Nafsi ikifunguliwa, ukishika mtetea kuku anataga mara 100, ukifuga vitu vinabarikiwa. Bwana aliahidi atabariki kazi ya mikono yetu. Usiye na mume unasema mimi sina mume, nimetelekezwa, nimeachwa, amenifukuza. Mwanaume akikufukuza, kwa wale ambao mmefukuzwa na waume zenu mko makwenu, ringa sana. Alafu usiwaze waza habari ya mwanaume. Sema Mungu, nimekuja kwetu. Kuolewa sio ndio kutimiza ndoto. Kuolewa ni sehemu ya maisha. Kama sijaolewa, wacha nipambane. Yaani umpe yule jamaa pressure. Akisikia kule Kiteto anaambiwa yule dada uliyemfukuza amenawiri, yuko viwango vya juu. Sijui unanielewa jamani? Ukija kwa Elisha pata kiburi ya rohoni. Panda viwango vya baraka. Sema leo nafsi yangu iachiliwe. Sema aliyekamata nafsi yangu aanze kuyeyuka. Jambo lingine, roho ya kucheleweshewa mambo. Asilimia wengi wana tatizo kama hili. Roho hii inawatesa wengi sana. Kitabu kile cha Zaburi 102 mstari wa 23, amepunguza nguvu zangu njiani, amezifupisha siku zangu. Ndoa inacheleweshwa, uponyaji unacheleweshwa. Ukienda kutafuta kazi unaambiwa subiri, wateja wakigusa vitu wanaacha vitu vyako, hawanunui. Wakitaka kununua wanakwambia baadaye. Ukichukua ukichumbiwa unaachika bila sababu. Wakija wanakuja waume za au wakija wanakuja waume za watu. Yaani unashangaa una biashara, badala wateja wakuungishe au watu wakuone. Hujawahi kuona sokoni, unaenda sokoni unakuta mtu anauza kitu, alafu unamwambia hii tochi shilingi ngapi? Jamani karibu shilingi 500. Anagusagusa, anambia jamani nitakupunguzia hata nitakuja. Unaenda. Maana yake huyo mtu amefungwa. Watu wanagusagusa vitu wanaacha. Ukienda kutafuta kazi unaambiwa subiri tutakuita, lakini bado ukitoka pale unaambiwa watu wamepata kazi hapo hapo. Unajiuliza, nilikuwa sina sifa? Roho chafu ya kucheleweshewa. Unashangaa unachumbiwa binti, baada ya muda unaachika. Kijana unachumbia, binti anakuacha. Unajenga nyumba inachelewa kuisha. Unapokea mshahara unachelewa, haufanyi kitu. Yaani wewe, kuna watu hapa mmezubaishwa, mmecheleweshwa. Kitu unachotakiwa kufanya mwaka jana unaenda kufanya ukiwa na miaka 50. Nakataa. Sema nakataa kufanikiwa nikiwa mzee. Oh yeah. Sema nakataa kufanikiwa nikiwa mzee. Sema nitaendesha gari nikiwa kijana. Nitajenga nyumba nikiwa kijana. Wewe unaenda kujenga nyumba imekuwa ngoko. Unajenga nyumba Yeye anasema jamani, mmenijengea nyumba kubwa, nani atanisaidia? Vijukuu. Nataka umiliki vitu ungali una nguvu. Nataka uzae ungali una nguvu. Yaani inafika sehemu namwambia kijana wangu uko wapi? Nataka niende kwako leo. Bado una macho yako, bado unaweza kushauri, bado unaweza kuongea ukiwa bado una nguvu.